Tafadhali naomba nikucheleweshe kidogo na mazungumzo haya machache ambayo nataka niyafanye katika dakika hizi chache. Kwa jina ninaitwa Ngena Elélwa Wa'énwa. Nimekuja ili kutoa ufafanuzi kuhusiana na baadhi ya masuala ambayo yanaonekana kuwa ni changamoto kubwa kwa jamii yetu leo na dunia kwa ujumla. Katika mambo mengi ambayo yapo, naomba nizungumzie tu mambo mawili katika mchana wa leo. Jambo la kwanza ni hili swala la chanjo. Hili swala la chanjo ya COVID ambayo inaendelea kuchanganya dunia na kuwafanya watu kupagawa. Pia kuna hili swala la kuzingirwa kwa nchi ya Kongo na majeshi ya kigeni au kuonekana kwa majeshi ya kigeni katika nchi ya Kongo. Nimetaka nizungumzie hizi mada mbili kwa binafsi kabisa na kwa ufasaha sana. Lengo langu ni kutaka kutoa majibu yaliyo sahihi kuhusiana na mambo haya. Na naomba nizungumze na watu wa dunia ambao chanjo imekuwa changamoto kwao, na pia nizungumze kwa binafsi na watu wa nchi yangu binafsi, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao sasa hivi nao pia wameonekana kuelemewa na kudhoofika sana na kuonekana kwa kile kinachoitwa majeshi ya kigeni katika nchi yao. Lakini ngoja kwanza nianze tu na hili la chanjo. Kuna taarifa nyingi ambazo zimezagaa mitandaoni. Kuna injili nyingi ambazo zimesambaa mitandaoni, kampeni na mambo mbalimbali kuhusiana na swala la chanjo. Kuna tafsiri nyingi zimetolewa kuhusiana na hili swala la chanjo. Sijaja ili kufanya kampeni kwamba wakuchanje au usichanjwe. Nafikiri kuchanjwa kutokuchanjwa ni hiari ya mtu binafsi, lakini tunataka nizungumzie ukweli kuhusiana na kile ambacho kinachozungumzwa leo kuhusiana na habari ya chanjo. Hasa hasa sana nataka nizungumze na watu wenye imani ya Kikristo au imani zingine ambazo zinaamini sana ya kwamba chanjo ndiyo ule mpango wa shetani ambao walikuwa wakiutazamia na ambao walisikia habari zake siku za nyuma ya kwamba utakuja, wakafikiria kwamba ndiyo chanjo hii. Watu wengi wametafasiri na kufundisha watu ya kwamba chanjo hii inayo endelea kupigiwa kelele leo kwamba ndio ile chapa ya mpinga Kristo ambao walifundishwa na walimu wao zamani ya kwamba itakuja na ya kwamba itawalazimisha watu wote kuchanjwa, na utakapokuwa umechanjwa basi utakuwa umejitenga na imani ya Ukristo au umejitenga na imani ya Uislamu au umejitenga na imani nyingine, alafu umekuwa mtu wa shetani moja kwa moja. Jibu langu ni kwamba huo sio ukweli, huo ni uongo na hizo ni kampeni za uongo, na ni waasi tu wafanya kampeni na wahubiri wa injili hizo wajaribu kuangalia ni injili gani na aina gani ya injili ambao wanaweza wakafundisha watu wao kuhusiana na swala hili la chanjo. Na katika hili naomba tu niache nimetoa tafsiri ya kile kinachoitwa mpinga Kristo, kwa sababu watu wametahadharishwa wakisema ya kwamba mtakapokuwa mmechanjwa basi mtakuwa mmejiunga moja kwa moja na mpinga Kristo. Sijaja kumtetea mpinga Kristo wala sijaja kumtetea yule mwingine. Nataka tu nizungumzie habari za chanjo na jinsi gani watu wamehusianisha kile kinachoitwa chanjo na chapa ya mpinga Kristo. Lakini mpinga Kristo ni nini? Hili ni jambo la msingi kujua kabla. Mpinga Kristo ni nini? Na mpinga Kristo ni nani? Katika imani za Wakristo, historia ya mpinga Kristo ni historia ambayo ina muda mrefu. Lakini tu tumekuwa na changamoto katika kuwafundisha watu wetu kumtambua vizuri mpinga Kristo ni nani. Na miongoni mwa wanafunzi wa Yesu kuna mwanafunzi mmoja ambaye aliyezungumza vizuri kuhusiana na mpinga Kristo. Ni waalike tu wasikilizaji wangu mkasome katika kile kitabu cha Biblia. Katika ile barua ya pili ya Yohana mwanafunzi wa Yesu. Ile barua ya pili ya Yohana mwanafunzi wa Yesu, ule mstari wake wa 7. Katika ule mstari wake wa 7 Yohana anasema ya kwamba wadanganyifu wengi wamekuja ulimwenguni, na kwamba kila mtu asiyekiri ya kwamba Yesu amekuja katika mwili, huyu ndiye mpinga Kristo. Anasema ya kwamba wadanganyifu wengi wamekwisha kuja ulimwenguni, na kwamba kila mtu asiyekiri ya kwamba Yesu amekuja katika mwili, huyu ndiye mdanganyifu, huyu ni mwongo na huyu ndiye mpinga Kristo. Tumekuwa na walimu wengi wanaozungumza mambo mengi kutoka huku kwenda huku kuhusiana na habari za mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni nani? Yohana amesema wazi ya kwamba mpinga Kristo ni kila mtu ambaye anayepinga Ujio wa Yesu katika mwili. Mtu anayepinga ya kwamba Yesu hakuwa mwanadamu, huyu ndiye mpinga Kristo. Mtu anayekiri, anayekataa, asiyekiri, anayekataa kwamba Yesu hakuwa na mwili kama huu tulionayo, huyu ndiye mpinga Kristo. Je, imani yako hii imekufundisha Yesu alikuwa nani? Imani yako hii imekuambia Yesu alikuwa nini? Biblia inasema wazi ya kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu, kwa sababu wale watu waliokula na Yesu, walioishi na Yesu katika kipindi chake. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 10, kitabu cha Yohana ile sura ya 10, ukaanza ule mstari wa 34 hadi mstari wa 35 na 37, watu waliokuwa pamoja na Yesu walimlaumu Yesu wakasema ya kwamba wewe uliye mwanadamu unajifanya kuwa Mungu. Hawawezi wakasema maneno haya kama hawakumjua ya kwamba yeye alikuwa ni mwanadamu. Ndio maana Yohana anasema ya kwamba wale wote wasiokiri ya kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu, alikuwa katika mwili, hao ndio wapinga Kristo. Unamjuaje mpinga Kristo? Au umefundishwaje kuhusiana na habari za mpinga Kristo? Lakini kwa tafasiri halisi, mpinga Kristo ni mtu ambaye anayepinga Kristo. Mpinga Kristo ni mtu anayepinga Kristo. Lakini Kristo ni nini? Ni nini kinachoitwa Kristo mpaka watu wengine wakaitwa kwamba hawa ni wapinga Kristo? Kristo ulikuwa ni uwezo aliopewa mtu ili kuwa mfalme katika mila na desturi za Waisraeli. Ukristo ulikuwa ni uwezo na mamlaka aliyokuwa nayo mwanadamu ili kutawala, ili kuwa mfalme katika Israeli. Na Wakristo walikuwa wengi katika Israeli. Kwa mfano, Daudi alikuwa ni Kristo kwa sababu ni mtu aliyekuwa amepakwa mafuta ili awe mfalme kwa mapenzi ya Mungu. Sauli alipakwa mafuta ili awe mfalme kwa mapenzi ya wanadamu, lakini Daudi akapakwa mafuta ili awe mfalme kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Daudi alikuwa ni Kristo. Lakini tangu nyakati za Daudi, mpinga Kristo alionekana kwa sababu alisimama Sauli kumpinga Daudi. Sauli alikuwa ni mpinga Kristo wakati wa Daudi. Kila mtu anayempinga mtu aliye na nguvu na uwezo na mamlaka kutoka kwa Mungu, huyu ni mpinga Kristo, bila kujali ya kwamba anafanya nini, anafanya kile. Tumekuwa na wapinga Kristo wengi katika familia zetu, watu ambao hawataki kuamini nguvu za Mungu zinazopatikana katika ndani ya ndugu zao, zinazopatikana ndani ya baba zao, ndani ya watu wengine ambao wanaishi nao. Hawa tumekuwa nao ni wengi katika jamii zetu, ni wengi katika nchi zetu, na mahali popote wapo watu wanaopinga, watu wasiokubali kuonekana kwa Mungu ndani ya wanadamu ambao wana udhaifu kama wao. Anasema ya kwamba hawa ndio wapinga Kristo. Lakini kuna andiko ambalo watu wanalitumia sana katika Ufunuo wa Yohana. Katika Ufunuo wa Yohana ile sura ya 13 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Ufunuo wa Yohana sura 13 mstari wa 16 hadi 17. Hawa walimu wametumia sana maandiko haya kuwazubaisha wanafunzi wao. Wanasema ya kwamba imeandikwa ya kwamba itakuja chapa ambayo itabidi watu walazimishwe kuwekwa kwenye mikono yao na kwenye vipaji vya nyuso zao. Alafu hakuna mtu atakayenunua kitu, hakuna mtu atakayefanya kitu chochote isipokuwa amekuwa na chapa hii. Na hivyo jamani, inawezekana chanjo hii ambayo imekuja ndio ile chapa ambayo tuliambiwa, ambayo watu watazuiwa wasinunue, wasisafiri, wasifanye vitu vingine. Lakini kuna neno moja lenye hekima sana ambayo Yohana ameliandika wakati alipokuwa kinakili mambo haya. Kwenye ule mstari wa 18 wa sura ya 13 ya Ufunuo wa Yohana, Yohana anasema ya kwamba hapa ndipo penye hekima na hapa kuna hitaji watu walio na akili. Dunia imejaa watu wasio na hekima, dunia imejaa watu wasio na akili, ambao hawa watu wasio na hekima hawawezi kutunza maneno na hawawezi kujua ni aina gani ya maneno wanaweza wakawaambia watu. Dunia imejaa watu wasio na akili, lakini watu wasio na akili ambao hawawezi kufikiri na kutafakari. Tumeishi mazingira ambayo imebanwa sana. Tumekuwa na mibano, tumekuwa na chapa ambazo zimejulikana kwa majina tofauti.
Chapa zimejulikana kwa majina tofauti. Kuna zile zinaitwa nembo, leo zinaitwa nembo, leo zinaitwa chata na kadhalika. Ni alama ambazo zimetolewa na watu wenye mamlaka na ambazo zinaendelea kuwalazimisha watu wasinufaike na kitu chochote kile isipokuwa wamekuwa na namba au na nembo hizo. Tumekuwa na chapa za kifamilia ambazo watu wamelazimishwa kuwa nazo. Tumekuwa na chapa za kisiasa ambazo zimewalazimisha watu kuwa nazo ili kusafiri nje ya mipaka na ndani ya nchi zao. Hizi zimekuwa ni chapa. Hivi unawezaje kuniambia kwamba utaingia nchi ya Marekani usipokuwa na chapa? Unawezaje kwenda dukani, sokoni au kunufaika na kitu chochote usipokuwa na noti ya hela ambayo ina chapa? Utaniambiaje kwamba unaweza ukanufaika na hiki na kile usipokuwa na chapa? Tumeishi maisha ya chapa muda mrefu, tumezaliwa kwa sababu Yohana amesema tangu zamani ya kwamba wadanganyifu wengi wamekuja na wapinga Kristo wengi wamekuwepo tangu zamani. Sasa unaaminije ya kwamba chanjo ya leo ndiyo chapa ya mpinga Kristo, wakati Yesu aliyekuwa Kristo ameuliwa na watu ambao walikuwa hawajachanjwa? Kila mtu anayempinga mtu aliye na nguvu na mamlaka ya Mungu, huyu ni mpinga Kristo. Wala chanjo haina uhusiano na upinga Kristo. Ukristo ni kweli ya Mungu, na kila mtu anayeipinga ile kweli ya Mungu, huyu ni mpinga Kristo. Yesu aliuliwa na watu wa madhehebu, wakafanya kikao, wakaamua ya kwamba auliwe huyu kwa sababu anaongea ukweli wa Mungu. Wakati wa Yesu madhehebu yote yale, Masadukayo, Mafarisayo, ndio ilikuwa jopo ya mpinga Kristo, ndio walikuwa watumishi wa mpinga Kristo, ndio watu waliosimama kumpinga Kristo. Mpaka leo kuna watu bado hawajaamini ya kwamba Yesu alikuwa amekuja ili kuwaokoa ndugu zake. Hawataki kuamini ya kwamba mpaka leo ya kwamba Mungu anaendelea kuwainua watu katika jamii zao na familia zao, katika nchi zao, ya kwamba waweze kusimama kwa ajili ya wokovu wa watu wao. Wanakataa. Hawa ni wapinga Kristo. Hawa ni wapinga Kristo. Angalia hata katika jamii yako, katika familia yako. Familia yako wanaweza wakasimama wakawa wapinga Kristo. Nini kilichotokea katika familia ya Yakobo siku za Nabii Yusufu? Yusufu alikuwa na ujumbe wa Mungu kwa ajili ya familia yake. Alikuwa na maneno ya kweli ya Mungu kwa ajili ya familia yake. Lakini watu wa familia yake wakainuka, wakampinga Yusufu, wakafanya kila walichofikiri kufanya ambao kilikuwa ni kibaya, mpaka wakamuuza. Haujatangaza kwamba hawa ilikuwa ni jopo ya mpinga Kristo. Haujatangaza ya kwamba Masadukayo na Mafarisayo walikuwa ni wapinga Kristo. Haujatangaza ya kwamba Sauli alikuwa ni mpinga Kristo. Imekuwaje ukatangaza kwamba chanjo ndio inayoithibitisha wazi ya kwamba ndiyo alama ya mpinga Kristo? Haujatangaza hawa wafanyabiashara wanaotulazimisha ili kupata vibiriti lazima tuwe na noti ya pesa. Haujatangaza hizi serikali zinazotulazimisha ili kupata kazi serikalini mpaka tuwe na diploma. Haujatangaza kwamba hawa ni wajumbe wa mpinga Kristo. Haujatangaza wafanyabiashara na watu wengine wote wanaolazimisha watu mpaka wawe na kitu fulani ili kupata kitu kingine. Ufunuo anasema ya kwamba hautanunua. Je, umewahi kwenda dukani bila hela ukapewa sukari? Yohana anasema ya kwamba chapa zitawekwa kwenye mikono. Hakuna mtu anayeweza kufanya kitu chochote leo isipokuwa ana chapa, isipokuwa ana nembo, isipokuwa ana chata ya serikali au ya shirika. Anasema ya kwamba zitawekwa kwenye vipaji vya nyuso. Sasa tunatambuaje? Ndio maana unaona chapa za UN, chapa za serikali, chapa za mashirika mengine zimewekwa kwenye mavazi, zimewekwa mgongoni, zimewekwa kwenye nembo fulani, zimewekwa kwenye nini. Ni chapa zinazowarahisishia watu kufanya kile ambacho kimeamriwa wakifanye, na ndicho Yohana alichokisema. Naomba tu nikushauri ya kwamba usije ukapoteza muda ukafikiri ya kwamba chanjo ya COVID ndio ile ambayo ilikuwa imetangazwa na Yohana. Watangazaji wa habari za COVID wanasema wazi kwamba chanjo ni hiari. Kwa hiyo kuchanjwa kutokuchanjwa, hiyo mimi sijaingilia hiyo, wala sijaja kwa sababu ya hilo. Hilo linahusu wewe na serikali yako, inahusu wewe na afya yako, inahusu wewe na mazingira yako. Lakini nataka tu ni Nyooshe msemo kwa ninyi wote ambao mmekwenda kuwatishia watu ya kwamba chanjo ya leo ndio ile chapa ambayo inazungumzwa. Huo ni uongo, huo ni sio ukweli. Huo ni uongo, sio ukweli. Huo ni uongo, sio ukweli. Kwa sababu wapinga Kristo ni wengi, wamekuwepo tangu zamani na wamefanya kazi zao tangu zamani. Haujawatangaza hivyo. Sauli alikuwa mpinga Kristo, alimpinga Daudi. Unaona bwana? Makuhani wa zamani wa Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ni wapinga Kristo, walimpinga Kristo. Sanhedrini ya zamani ilimpinga Stefano, walikuwa ni mpinga Kristo. Kila watu wanaopinga ukweli hawa ni wapinga Kristo. Katika nchi yako kuna watu ambao hawataki ukweli. Angalia katika jamii yako, ndugu zako wamepingwa. Angalia katika nchi yako, viongozi wako waliokuwa wanazungumza ukweli wamepingwa. Angalia katika shuleni, watu wanaozungumza ukweli wamepingwa. Angalia katika mambo mbalimbali, watu wote ambao wamesimama kwenye misingi ya ukweli wamepingwa. Hata tunavyozungumza ukweli tutapingwa, kwa sababu tunajua kwamba tumezungukwa na jopo la wapinga Kristo. Lengo langu tu lilikuwa kukutoa kwenye ile misingi ya watu ambao wamewazubaisha wengi mitandaoni, wametumia mitandao ya kijamii, wametumia mambo mbalimbali kuwadanganya watu na vitu ambavyo havina hata msingi. Tumelazimishwa vitu vingi na kwamba hatuwezi tukafanya jambo lolote isipokuwa tumekuwa na vitu hivyo. Hata kununua uwanja katika nchi yangu ninalazimishwa niwe na vibali. Kwa nini haujaita kwamba ni chanjo? Ili kusafiri katika nchi yangu ninalazimishwa kuwa na vibali. Kwa nini hujaita hiyo kwamba ni mpinga Kristo? Kupanda darasa, kusoma shule, ninalazimishwa mpaka nilipe ada. Kwa nini haujasema ya kwamba ni mpinga Kristo? Hakuna mwanajeshi ambaye atakuwa mwanajeshi asiyevalia magwanda. Majeshi lote duniani wamepewa gwanda za kijani, kofia za unazijua mwenyewe. Kwa nini haujasema kwamba hizi ni alama za mpinga Kristo ambazo zimewalazimisha watu wote wawe hivyo? Hakuna soko lolote tutakalo nufaika nalo isipokuwa tuna pesa. Kwa nini haujatangaza ya kwamba mfumo huu pia ni wa mpinga Kristo? Hakuna atakayehesabiwa ya kwamba huyu ni muumini kamili wa ibada asipokuwa na cheti cha ubatizo. Kwa nini haujatangaza ya kwamba huu ni upinga Kristo? Lengo langu tu ni kwamba nijibu yale maswali mengi ambayo watu wameuliza uliza. Nataka tu nimalizie niseme ya kwamba chanjo iliyopo na itakayokuwepo na iliyokuwepo haina uhusiano na upinga Kristo. Yohana anasema ya kwamba kila mtu asiyekiri ya kwamba Yesu amekuja katika mwili, huyo ndiyo mpinga Kristo. Kwa hiyo kila mtu asiyekiri ya kwamba kuna nguvu za Mungu ndani ya watu walio na damu na nyama, huyo ndiyo mpinga Kristo. Na hao wako wengi katika jamii yako, wako wengi katika nchi yako, wako wengi mahali popote ulipo, ndio hao wapinga Kristo. Sijui umenielewa, sijui umenishangaa, sijui umenisikiaje, lakini ndio ukweli. Kwa hiyo kuchanjwa ni hiari yako, kutokuchanjwa wala mimi haijanihusu chochote. Nataka tu niwaweke kwenye usawa ule. Kama ni watu wa afya tuwaulize maswali ya watu wa afya watujibu vizuri. Tusichukue vitu ambavyo havina uhusiano tukaviweka sehemu nyingine. Tutakuwa tu tunawazubaisha watu. Tutumie mitandao ya kijamii ambayo tumepewa ili kupashana habari za ukweli, ziendelee kuwa ukweli, no. Ziendelee kuwa ukweli, zibaki kuwa ukweli. Tuzungumze habari za ukweli. Tuwawezeshe watu wetu wafanye maamuzi ya busara kulingana na kile ambacho wamepewa. Tumelazimishwa mambo mengi. Tumelazimishwa mambo mengi. Na kama chanjo ni swala la kulazimisha, basi tutangaze kila kitu tunacholazimishwa kufanya. Basi ni mpinga Kristo. Hata kuvaa mavazi tumelazimishwa, huwezi ukatoka nje uchi, tumelazimishwa. Basi kwa hiyo kila amri iliyo na ulazima ni ya mpinga Kristo. Lakini angalia kila kitu kinachokulazimisha ya kwamba usifanye kazi mpaka uwe na hiki, basi hiyo ni alama yake.
Angalia kwamba kila kitu kinachokulazimisha kwamba hauwezi ukapita hapa usipokuwa na hiki, basi ndio Yohana alivyosema. Kwa hiyo tukisema ya kwamba hii ya leo ndio mbaya sana kuliko ile ya zamani, tukasema ya kwamba kulazimishwa chanjo ndio kubaya sana kuliko kulazimishwa fedha, kulazimishwa sijui kuwa na pasipoti na kitu kingine, sio kubaya sana, tutakuwa hatujatoa tafasiri nzuri ya kile ambacho tunataka kuambia watu wetu. Hilo nafikiri nilimalizia hapo tu.